Kama unavyoona hapa nyuma yangu wapo wazee wangu ambao wamekusanyika na tunajumuika pamoja nao kuweza kuzungumzia.
Ushauri wangu kwa vijana, kwanza wakubali ushauri wa wazazi wao.
Kila mtu anakuwa na umwamba wa kuona kwamba mimi hata nikifanya hivi haliwi hivi.
Kama mzee naumwa, wakikuona kwa
Na mtoto bila dini hawezi kuishi. Na mtoto kama wewe baba ni mlevi, unakuja umekunywa, mtoto huwezi kumfundisha kitu chochote.
Sisi tunaiga sana mambo ya nje, miziki, watu wanacheza uchi.
Simu kama simu haiwezi kuharibu ndoa, lakini mwenye simu ndio mwenye uwezo wa kuharibu ndoa,
kwa sababu wanaona kama vile mchezo wakioana mpaka ukifika mfungo mosi wanatupana, si kwa ajili ya mitandao.
Mimi ni Mnyasa nakwenda kuoa Mchaga, mila na desturi za Kichaga siziwezi. Inafika mahali tunakorofishana.
Huu ni mwaka wa 4 kwa simu hizi za kisasa. Hata siku moja mke wangu hajaniambia ulikuwa unaongea na nani, achukue message aangalie.
Haya maadili mengine kwa kweli sisi wazazi kwa 5% tunahusika kuchangia.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, popote pale ulipo, kwa heshima na taadhima na kualika katika kipindi cha Hekima na Busara za Wazee, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kuweza kukutana na wazee na kuweza kuzungumza kwa pamoja mada na maudhui tunayokuwa nayo. Na leo katika kipindi chetu cha Hekima na Busara za Wazee tumeweza kubahatika kuweza kufika Buguruni Chama na tumekutana na wazee hapa Buguruni Chama, ambapo tuko nao. Lengo na madhumuni ni kuweza kuzungumzia suala zima la ujirani mwema. Kama ambavyo tunafahamu, wapenzi watazamaji, kwamba uzee ni dawa na wazee wameishi miaka mingi na kuna mambo mengi mazuri ya kuweza kujifunza kutoka kwao, na hususan ukizingatia kwamba ulimwengu wa hivi sasa umekuwa ni ulimwengu wa changamoto nyingi, hususan katika upande wa maadili, tabia na namna ya kuweza kuyaendea maisha. Na kuna staili nyingi za maisha ambazo hususan rika la vijana ambayo tunaishi nayo, lakini tunakuwa tunajikwaa katika namna moja au nyingine katika mahusiano ya namna ya kuishi na wengine, na hivyo tumependelea kwamba tuweze kukutana na wazee na tuweze kuchukua kutoka kwao hekima na busara zao na maelekezo yao na ushauri kutoka kwao kama wazazi wetu, watu ambao wana huruma na upendo mzuri kwa vijana. Na hivyo hapa Buguruni tuko hapa na wazee, na wazee wako tayari kabisa kuweza kuchangia katika mjadala wetu ambao utahusiana na ujirani mwema. Ni maadili yapi ambayo huenda tumeyasahau tunapasa kuweza kuyarudisha katika jamii, lakini tabia zipi ambazo ni nzuri kuweza kuziboresha katika mahusiano ya ujirani mwema. Na nao wazee hapa kama mnavyowatizama, bado tunakunywa kahawa kwa pamoja, na bila shaka watakuwa tayari kabisa kuweza kufungua mjadala huu na kuweza kuchangia. Jina langu ni Hemedi Lubumba, na kusikuwa nasi takriban dakika 40 popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, uwe South Africa, uwe Bujumbura pale Burundi, uwe Kigali Rwanda, popote pale uwe Namibia, bila shaka IBN TV Africa inakufikia ukiwa tulivu kabisa, na bila shaka wazee wangu watakupa ushauri na nasaha njema kabisa juu ya ujirani mwema. Na hapa naanza kwa kuweza kumwomba mzee wetu aliyepo hapa karibu kabisa na mimi aweze kuchangia katika mada yetu. Ni maadili yapi ambayo tunapasa kuyarudisha katika jamii ili kuweza kuhakikisha kwamba tuwe na ujirani mwema katika jamii na maisha ambayo tunaishi na wenzetu. Mzee wangu, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Mohamed. Mwaka niliozaliwa ni 1944. Mimi mwenyeji wa Kondoa, mkoa ni Dodoma. Maadili tuliolelewa sisi kwa kweli yalikuwa na upekee kushinda hivi sasa. Kwanza tulikuwa na maadili ya kuzingatia maagizo unayepewa na wazee wako, na unapewa onyo utakayemuona aliyokuzidi umri, muhesabu baba au kaka. Pia unapokuwa mkubwa, ukimuona mtoto anayetembea, ujue huyo ni wa kwako. Umuuliza anakwenda wapi, aidha kapotea au katumwa. Maadili yale yalijenga uhusiano mzuri kwa jamii, kwanza kwa kuaminiana. Fursa kubwa ilikuwa ni kuaminiana. Japo makazi yalikuwa mbalimbali, lakini watu walikuwa wanajuana. Unapokuwa unatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, watu wanaweza wakakuuliza wapi unakoelekea? Naelekea huku. Umetoka wapi? Mahali fulani. Najua kule alikotoka na sisi ni sawa sawa.
Kwa hiyo utapata mapokezi mazuri, na hayo ndio iliyojenga mahusiano, maadili yakawa mazuri kwa utaratibu wa malezi. Malezi yalikuwa mema kwa namna moja. Kwanza, tabaka ya kuheshimiana aliyokuzidi umri, pia kuhurumiana aliyokuwa mdogo. Yale yalisababisha watu kupendana na kuhurumiana, na wakafika mahali wakajenga umoja wa kusaidiana mpaka katika kazi zao. Mtu anapiga wangi bwana, mimi leo bwana nataka mje mnisaidie bwana. Hawana malipo zaidi labda ya kuwapikia ugali, na wataifanya ile kazi bila ya kuwa na unyonge au bila ya kujibu nini. Sasa kadiri ulimwengu ulivyokwenda, maadili tunaweza tukasema yameporomoka, lakini si kwa sababu moja nyingine, ni mfumo wa dunia. Imefika mahali uwezo ukamuonya mtoto wa mtu, ukifanya hivyo tayari baba mtu hata kuelewa. Hii naona ndio misingi mikuu iliyovuruga maadili, na ikachangiwa pia na wakubwa ambaye wako katika mamlaka, wakahozi mamlaka ya watu kuwa kwao. Mtoto ni wa taifa, si wa mtu. Sasa huwezi ukamuonya mtoto wa taifa, tayari vyombo vya kisheria vitakushughulikia, tayari utakuwa maadili mtoto yule atakuwa hana. Kwa hiyo wajitahidi ambaye wale wenye mamlaka kujua kama kweli jamii yote ni moja, basi hata mtoto wa mtu ni moja, bila ya kujali tabaka. Sababu wazee walikuwa waangalii tabaka, walikuwa wanaangalia maadili. Wapi ulikotoka, unajua huyu alikotoka pazuri. Ndio maana hata tukitoka kwetu, kwa mfano mimi wakati nakuja Dar es Salaam, nishapewa miongozo kabla sijafika mji huu. Huko unakokwenda mwanetu, wewe utakuwa mgeni na utakaye kupokea ni watu. Angalia wale watu wanaishi vipi. Pengine utapishana na mambo kule na kwetu wana mambo yao tofauti. Kwa hiyo natakiwa uzoee yale mambo, halafu uchukue tabia uliotoka nayo hapa ili uweze kuoanisha. Je, usije ukawakera watu. Hilo lilikuwa ni msingi mkubwa kwa jamii kuwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa mzee wetu ambaye ametoka kuchangia hivi sasa katika maudhui na mada tulionayo juu ya swala zima la ujirani mwema na maadili ambayo tunapaswa kuyarejesha katika jamii ili kuweza kujenga udugu, jamaa na uhusiano uliokuwa mzuri ndani ya jamii. Na bila shaka mmeweza kumsikiliza swala zima la kuwa lazima kuwepo na huruma, lakini vile vile lazima swala zima la kuheshimiana, na amezungumzia swala la uaminifu ambalo bila shaka hivi sasa katika jamii yetu ambayo tunaishi ni moja ya changamoto kubwa. Uwepo wa uaminifu ndani ya jamii zetu ni swala ambalo limekuwa ni changamoto kubwa sana, na bila shaka wazee wako hapa watachangia mengi na tutasikia mengi ambayo bila shaka yatasaidia katika kurejesha yale maadili yaliyokuwa mazuri katika jamii yetu, hususan mitaani kwetu, jinsi gani ambavyo tunaishi sehemu moja, jamii moja, bila kujali, hasa hususan wa Tanzania na watu wa Afrika Mashariki. Bila shaka ubaguzi wa rangi hawana, ukabila, wana upendo na huruma, lakini lazima tuboreshe baadhi ya maadili ili kujenga taifa na jamii iliyokuwa imara. Na hapa naye mzee mwingine ambaye yuko tayari kabisa kuweza kuchangia juu ya hili ambalo tunalizungumzia hivi sasa, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba mzee wangu naye atachangia yaliyokuwa mazuri. Mzee, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Leonard Matiti, nimezaliwa mwaka 1957. Kwa kweli mimi ninachoona hapa katika mjadala huu mengi yapo, lakini nyinyi waandishi wa habari hamjachelewa. Nasema hamjachelewa kutokana na nini? Hii mbinu mnayoianza hii, mpite sehemu mbalimbali vijijini, mpe maadili ambayo sisi nafikiri maadili yameanza kuporomoka kuanzia 1975. Ndio hapo maadili yameanza kuporomoka. Kwa mfano mimi nimetoka kule Songea, kijijini kwetu kuna sehemu ambayo tulikuwa tuna bahari, ziwa likichafuka, wazee tulikuwa tunawaona watoka wanaenda kule unaitwa Kulitulo, wanaenda kufanya matambiko kule. Hata ziwa likichafuka aina gani linatulia, mitumbi inaenda kuzua samaki wanapatikana, tunakula. Lakini vitu kama hivyo ukiwaambia sasa hivi uende ukatoe mtama kule, vijana sasa hivi kuna hii mambo ya utandawazi.
Ndio.
Utandawazi nao umetuharibia sana katika maadili yetu. Lakini msichoke nyinyi waandishi wa habari Pita kwa kutaokota sisi tutoe yale tuliokuwa tumeyaona sisi, tukafikia hatua mkatuona kwamba maadili ya zamani ndio mazuri zaidi. Kwa jinsi hiyo, mtembee sehemu mbalimbali vijijini kuzidi kuwapa habari watu. Mkitoa habari hizi ikifika kwa vijana hawa wanaweza kubadilika, wanasema kumbe kulikuwa na faida. Hata unapotoka safari ya nyumbani ukitaka kutoka tu, ukijikwaa mguu wa kushoto una ishara fulani. Ukijikwaa mguu wa kulia una ishara fulani. Zamani tulikuwa tunafundishwa vitu kama hivyo, lakini siku hizi hakuna mtu mzee kama mimi naweza kumwambia mtoto, anamwambia wewe mzee umezeeka wewe. Una nini wewe? Umepitwa na wakati, utandawazi umetuharibia. Haya, kwa machache ni hayo tu.
Asante. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, ni kipindi cha Hekima na Busara za Wazee ambapo tupo hapa Buguruni ambapo tunazungumza na wazee na bila shaka utakuwa umeweza kupata kitu fulani kutoka kwa wazee juu swala zima la mada tunayozungumzia. Ujirani mwema ni maadili yapi ambayo tuweze kuyarudisha katika jamii ili kuweza kuboresha mahusiano hususan baina ya majirani na watu ambao wanaishi sehemu moja. Na hili ni kutokana na matatizo na changamoto mbalimbali ambazo jamii ya Tanzania na ya Afrika kwa ujumla inapitia katika mahusiano. Na hapa bado tuna wazee wengi tu ambao watazungumza, na hivi sasa tuweze kumsikiliza mzee mwingine ambaye yuko tayari naye kuweza kuchangia juu ya hili. Ni maadili yapi ambayo tuweze kuyarejesha katika jamii ili kuweza kuimarisha ujirani mwema na mahusiano mazuri. Mzee wangu, karibu sana.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Kasim Sudi, na miaka 56 sasa hivi. Niko katikati ya ujana, siko kwenye ujana wala siko kwenye uzee. Ni wastani, lakini nimejifunza mengi. Lakini kubwa kutokana na mada hii ni kuwa labda nianze nyuma kidogo ili tupate majibu ya huko ambako katika mada husika. Kwanza nakubaliana na kuwa maadili haya yameharibika sana. Lakini kubwa ni kwa sababu tu jamii zile za wazee wetu wakati huo walikuwa wanakaa kwa pamoja, walikuwa wanapata mafunzo kwa pamoja. Kwa hiyo walikuwa na nafasi kubwa kuidhibiti jamii ya watoto wao, kwa maana kuwa wasiharibike. Na mpaka leo ukienda vijijini ukiangalia desturi na mila zao bado wanajitahidi kufanya hayo. Lakini bahati mbaya sana katika maeneo ya mijini ndio kwenye matatizo sana, kwa sababu ya maingiliano ya watu mbalimbali. Kuna makabila mbalimbali, kuna jamii tofauti, kuna vurugu za kila aina. Ndio maeneo hasa imeonekana hizi jamii za watoto wetu zinaharibika. Lakini nalo zaidi nataka niungane na mzee wangu aliyepita hapa. Swala la utandawazi nalo ni tatizo kubwa. Ni tatizo kwa sababu vijana wetu wengi sasa hivi utakuta wanamiliki simu. Kama utathubutu kufungua simu ya mtoto wako unaweza kukutana na mambo ya ajabu sana huko. Kwa hiyo tunaingia katika mila na desturi za ajabu kabisa, tunaacha misingi mikuu ya mila na desturi zetu ambazo naamini kabisa ni mila bora sana ambazo zinafundisha maadili. Sasa basi niseme tu, kwa kuwa hayo yapo, kubwa kwanza tujenge imani ya kuaminiana. Kuaminiana kama ambavyo ilivyokuwa wazee wetu wa wakati ule, mtoto alikuwa halelewi na baba na mama tu. Jamii nzima ilikuwa inashirikiana katika maana kumlea huyo mtoto ambaye anakuwa katika maadili yaliyo bora. Lakini leo kwa bahati mbaya sana kilichopo, inaonekana jirani ni vigumu sana kumkanya mtoto wako kwa sababu hakuna uaminifu kati yako wewe na jirani yako. Kwa hiyo inapotokezea kijana huyu akaonywa kwa namna yoyote ile, basi usije ukashangaa baba akakujia au mama akawa mkali sana, pengine akaja hata na panga. Unaona bana, inakuwaje mtoto wangu unipigie mtoto wangu? Haya yote yanatokana kwa sababu ya kutokuaminiana na jirani. Sasa kama itafika pahali tukaaminiana na tukashirikiana kwa pamoja katika kulea watoto wetu katika maadili tuliyopata kutoka kwa wazazi wetu huko nyuma, naamini kabisa tunaweza tukapata vizazi kilicho bora kabisa. Lakini nafikiri lazima jitihada ziwepo, na jitihada zinatakiwa katika maeneo mawili au matatu hivi ili kufanikisha hayo. Kwanza, kwa upande wa serikali lazima ikubali hiyo kusaidia katika eneo hilo, lakini na vyombo vya habari navyo vina nafasi kubwa sana katika kuelimisha jamii juu ya hili. Lakini eneo la tatu ambalo nalo ni muhimu sana, ambalo nafikiri mmoja katika msingi wa huko tulikotoka, ni dini. Dini ina nafasi kubwa sana katika kuelimisha jamii, kwa sababu dini zote bahati nzuri zinaelimisha katika maana kulea watoto katika maadili yaliyo bora. Unaona bana. Sasa kwa kufanya hivyo, mimi naamini kabisa tunaweza tukapata vijana ambao walio bora na tuweza tukapata jamii iliyokuwa ni nzuri, na wao baadaye wakaja wakalea watoto wao wa vizuri kama ambavyo huko nyuma wazazi wetu walijitahidi katika kulea katika maadili yaliyo bora.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, ni kipindi cha Hekima na Busara za Wazee na tuko hapa Buguruni, na bila shaka utakuwa umeweza kufaidika na maelezo ambayo mchangiaji ametoka kutueleza.
Na hususan amezingatia swala la mila na desturi zetu. Turudi katika mila na desturi zetu, lakini vile vile ametuambia lazima mtoto awe ni mtoto wa jamii, kwamba jamii muone mtoto ni wa kwao na aweze kumrekebisha. Lakini vile vile turudi katika maadili ya dini, na hapa ndipo ambapo nafasi ya dini inaonekana kwamba lazima watu wa dini wafanye kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba jamii inarudi katika maadili yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba wazee wangu wako hapa wataendelea kuweza kukufikishia ujumbe na nasaha ambazo zitachangia kwa namna moja au nyingine kuweza kurekebisha matatizo mbalimbali katika maisha yetu hususan ya kimaadili. Na hapa naye mzee mwingine ambaye bila shaka naye yuko tayari kabisa kuweza kutupa mchango wake, atajitambulisha jina lake na atatoa vile vile mchango wake. Mzee kabisa.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Rafael Ngowi. Ningependa kusema kwamba taifa limepoteza kipima joto. Taifa letu limepoteza kipima joto kwa sababu taifa lilijengwa katika misingi ya utu na uzalendo. Na misingi hii tuliipata katika kijitabu kidogo kabisa ambacho leo hakionekani, ni nadra, Azimio la Arusha. Azimio la Arusha lilitujenga kama taifa, kama jamii moja, kama Watanzania wamoja na Waafrika wamoja. Mabadiliko ya kisiasa ya mwaka 80 ya kisiasa na kiuchumi yaliyolazimika nchi yetu kubadilika kwa uoga wa viongozi. Walipobadilika walisahau zana muhimu, misingi ile muhimu ya kiitikadi ya taifa hili, wakaisahau porini, wakaja wakatuleta mjini mikono mitupu. Na kwa mantiki hiyo sasa, hata elimu yetu ya nchi hii kuanzia ya awali na ya msingi na ya sekondari mpaka chuo kikuu, ukiwauliza wanaijengea katika itikadi ya nini, watakuwa hawana majibu. Ndio maana unaona leo hata degree zetu hazina heshima, kwa sababu hazijabeba ile misingi ya utu na uzalendo, ile elimu ya kujengewa pale. Tumekopi elimu za wakubwa, tukatengenezea degree, tukajikuta kwamba tumepoteza utu na uzalendo. Zamani tukiandika barua ya kuomba kitu chochote serikalini, mwisho tunamalizia tunasema wako katika ujenzi wa taifa. Leo wakubwa wetu wanaandika nawasilisha, wakubwa wetu wanaandika nawasilisha, kwa sababu degree zao hazijabeba utu na uzalendo. Hivyo basi mtoto wa leo ana sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayompelekea hata mwalimu pale shuleni, mwalimu wa kawaida haruhusiwi kumwadhibu mtoto isipokuwa kwa maombi, aombe maombi kwa mwalimu mkuu. Au niseme mwalimu mkuu pekee shuleni ndiye anayeruhusiwa kumwadhibu mtoto pale, kama wengine hawajui. Sasa katika taifa la aina hii hata mwalimu haruhusiwi kumwadhibu mtoto, huwezi kuzungumzia maadili. Maadili yameshaporomoka mpaka ngazi ya jamii. Watoto hawalindwi, watoto hawana security yoyote. Tunalea tu taifa la ovyo ovyo, taifa linalopelekea kuzalisha baadaye kuzalisha watumwa wa kesho na kesho kutwa. Nini kifanyike? Lazima turejee kwenye misingi. Tutarejeaje? Misingi imeondolewa ndani ya katiba, lazima irudishwe ndani ya katiba. Ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, misingi ya utu na uzalendo inatamkwa tu, lakini ukija kwenye kanuni za utekelezaji inapoka ile misingi. Kwa hiyo lazima tuirudishe ile misingi. Tuanzie kujengea mpaka elimu kwenye ile misingi ya utu na uzalendo. Hakuna Marekani wala Mwingereza aliyetuambia tuondoe vitu hivi. Wachina wale pale si wamebadilika, wameondoa misingi yao ya uzalendo.
Unaona rais wa China anahutubia Kichina hapa, kwani hajui Kiingereza? Hajui Kifaransa? Anajua Kifaransa, anajua Kiingereza, lakini anatumia lugha ya nchi yake kwa sababu ndio uzalendo na utu. Kwa hiyo ni kupongezeni sana. Tutaendelea kuchangia pindi ambapo tutakuwa tunaonana tena. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, ni kipindi cha Hekima na Busara za Wazee. Tumekutana na wazee hapa Buguruni na tunazungumzia swala zima la ujirani mwema na mahusiano mazuri baina ya wanajamii, na tunajaribu kutaka kujua ni maadili gani ambayo yamepotea katika jamii hivi tuweze kuyarudisha, ambayo zamani yalikuwepo yakijenga ya jamii bora, jamii ya upendo na huruma. Ni yapi yaliyopotea tuyarudishe katika jamii ili kuweza kujenga ujirani ulio mwema na mahusiano mazuri baina ya wanajamii. Na mchangiaji ametoka kutuambia hapa lazima turudishe misingi ya utu na uzalendo, ambapo bila shaka ilikuwepo hapo zamani na anaona kwamba imepotea. Kwa hiyo lazima turudishe misingi ya utu na uzalendo, na elimu yetu lazima ikite itupeleke hapo katika utu na uzalendo. Na bila shaka ameweza kutoa mfano mzuri sana kwamba Mchina anajua Kiingereza lakini rais wake anahutubia na anaongea Kichina. Kwa hiyo anatuambia kwamba turudi katika utu na uzalendo, tuongee Kiswahili na tuhutubie Kiswahili. Na huo ni mjadala mwingine kama Kiswahili kinakidhi mahitaji hivi sasa, tutakuja kujadili siku nyingine. Mpenzi mtazamaji, hapa ninaye mzee mwingine ambaye yupo hapa karibu yangu na yuko tayari kabisa kuweza kuchangia. Mzee, karibu sana.
Mimi naitwa Selemanisa, ni miaka 61. Mimi najichangia mada kusema maadili ni kweli yameisha. Kwa sababu gani? Zamani tulikuwa tunakaa sisi tunalelewa na bibi yetu, tunazelewa na shangazi yetu, tunachukuliwa tunalelewa. Hatuna mama, hatumjui mama, tunajua bibi ndio mama. Na matokeo yake mama akikupiga au ukifanya makosa kwa bibi anakuchapa. Kuna mtoto mwingine akilia anakuchapa, hakuna tatizo. Lakini sasa hivi hakuna hilo. Ukimchapa mtoto na kuwa matatizo makubwa yatatokea. Sasa na kipindi cha zamani ilikuwa, kwa mfano mimi ni mtu wa kusini Lindi. Huko nyumbani kama kuna kuwa na mambo ya mvua, hakuna mimea imekufa. Tunachukuliwa sisi familia tunakwenda kufanya tambiko. Mpaka sasa hivi tunafanya tambiko, tunaenda pale tunafanya mambo yote, mvua inanyesha, watu wanapata neema. Lakini siku hizi hakuna. Na vijana wengi wanafanya, vijana wapo wengi lakini hawajui hilo. Kwa jana nimeona maajabu moja, nimepanda basi kutoka Buguruni kwenda nyumbani kwangu, kuna msichana tu akanipisha katika basi. Mimi nikamwambia niko radhi, lakini yule msichana hakukubali. Akaniambia baba, nikitaka niridhike ukae katika kitiki. Mimi nikasema niko radhi, lakini nikamwona nikamata, hamna tatizo. Kwa furaha yake tu kanilipia nauli. Baada ya kulipa mimi nauli, amenipa yeye kwa furaha tu. Sasa maadili kama yale ni yanatakiwa yafanyike, lakini hakuna mambo hayo sasa hivi. Mambo ya utandawazi hakuna. Na zamani tulikuwa wazazi wetu tunakaa hapa kabila fulani, hapa kabila pote familia. Lakini siku hizi utakuta mtu wa Kigoma, mtu wa Mwanza, Mpemba, tunakaa naye basi watu kila mtu mabadiliko. Zamani tulikuwa pamoja. Mimi nilikuwa nakula chakula wa mgeni akija nyumba ya tatu, ninafuata mimi nyumbani kula naye chakula mgeni. Baba mpaka ananificha vunguni, wakija wageni ambia mwanangu hayupo kasafiri, nimemtuma kwa ajili nini? Maadili yalikuwepo. Lakini sasa hivi hakuna. Kwa hiyo nimemalizia hapo.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka utakuwa umepata maelezo mazuri na nasaha na namna gani ambavyo wazee wanajaribu kutupa sura halisi ya maisha ambayo waliishi zama hizo, na wanaona kwamba wana shauku kubwa kwamba sura ile ingerudi tena katika maisha, hususan ya levo na rika la vijana, kwamba kuna maadili ambayo ya upendo, huruma na jamii moja ambayo walikuwa wanaishi nayo, na wao wanapenda, wanaona kwamba ni vizuri akarudi hivi sasa, mambo ya kuheshimiana, kuwaheshimu wakubwa, kuwahurumia wadogo, kupendana na kuishi kama ndugu na watu wa jamii moja. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, IBN TV Africa inapokufikia kwamba utakuwa umejifunza kitu fulani kutoka kwa wazee wetu wa hapa Buguruni. Na hapa naye mzee mwingine ambaye yuko tayari kabisa kuweza kuchangia na yeye, ujirani mwema ni maadili gani ambayo tuweze kuyarudisha katika jamii ili kuboresha uhusiano uliokuwa mzuri hususan baina ya majirani na watu wanaoishi katika jamii moja. Mzee, karibu sana.
Kwa jina langu naitwa Salimu Mzenga, ni Mfipa mimi, kabila yangu. Nimezaliwa mwaka 61, mwaka 60, sorry, mwaka 60. Kwanza niwapongeze kwa mfumo mliouanzisha, ni mzuri sana, na hii taasisi si ya serikali au binafsi, lakini kama ni ya serikali, naishauri serikali muendelee nchi nzima, na hiyo ni programu ya kudumu.
Ni chachu nzuri sana. Mada hii ina mambo mengi. Kuporomoka kwa maadili kuna mambo mengi sana, sio moja, ni mengi sana. Lakini mimi nayagawa mafungu mawili makubwa. Moja ni utandawazi. Ulimwengu wa mapambo sasa tunao. Mambo ni mengi sana, yako mobilize, watu wanaona. Kuchanganya watu lingine hilo. Zamani zile wakati vijijini kule watu wanaishi kwa makabila. Kwa hiyo kulikuwa na miiko, kwa dini wanasema dhambi. Hii mwiko, hii mwiko, pengine kabila fulani tu wanaheshimiana pale. Lakini pia kuchanganya watu na ambao halizuiliki nalo. Nimechangia sana kushusha maadili. Lingine, serikali sasa ina dhamana sasa ya kusaidia, kwa sababu kwa mfano, nitatoa mfano mmoja. Dini ipo, dini zipo. Mashehe wanasema kamari haifai. Mashehe wanasema pombe haifai. Nafikiri na maaskofu wanasema hivyo. Serikali inasema inafaa. Sasa wanagombea watu hao. Wanagombea watu hao. Nani atashinda sasa? Mimi nataka wanangu wawe na maadili mazuri. Wawe watu wazuri, sio? Mila na desturi za utu wa Kifipa au za Kitanzania. Mwalimu Ngowi alisema hapa, zidumu. Lakini nguvu ya utawala nayo inahamasisha. Nguvu ya utawala nayo inahamasisha vitu vingine ambavyo sisi tunakataza. Sidhani kama tutafanikiwa hilo. Lakini wito wangu kwa serikali basi iliangalia hilo, ni jinsi gani itasaidia taasisi za dini. Mimi naamini serikali ikisaidia taasisi za dini mambo yatakuwa mazuri tu. Lakini ikiwa wanapingana na taasisi za dini ni tatizo. Ni ugonjwa donda ndugu litadumu siku nyingi sana. Kwa kifupi ni hayo.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka utakuwa umemsikiliza mzee wetu ambaye ametoka kuchangia na hapa ametoa wito wake hususan kwa serikali kwamba iweze kusaidia taasisi za dini katika kuboresha maadili, kwamba tunajua fahamu kwamba dini zote iwe ni Uislamu, Kristo au dini nyingine yoyote, bila shaka inahubiri upendo, huruma na maadili yaliyokuwa mazuri, na utaona kwamba katika swala maadili watu wote wa dini wanakubaliana katika yale yote yaliyokuwa mazuri, na hivyo serikali zina jukumu kubwa ya kuweza kuzisaidia na kuziwezesha taasisi na watu wa dini kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na wanawafanikisha katika kuweza kuileta jamii katika maadili yaliyokuwa mazuri kabisa. Na mimi ni Mwingi wa Matumaini, popote pale ulipo utakuwa umefaidika kabisa na maelezo haya, ambapo tuko hapa Buguruni na wazee wetu tunazungumzia swala zima la ujirani mwema na mahusiano, na ni maadili yapi ambayo tuweze kuyarudisha katika jamii ili kuweza kusaidia jamii kuishi katika hali ya upendo, huruma na mambo yaliyokuwa mazuri. Na hapa naona na vijana vile vile wana shauku. Vijana wana shauku ya kuwasaidia wazee mawazo, sijui au wanataka kuwaunga wao, wanataka kupingana na wazee, sijui nia yao ni nini, lakini naona vijana wako tayari na wenyewe. Hebu tuwasikie, kwa sababu wao kwanza ndio wenye matatizo makubwa katika ile ambalo tunalizungumzia. Sasa kwa sababu bila shaka wapo pamoja na wazee na wanasema mtembea na muuza uturi hupata harufu ya uturi, basi huenda kwa namna moja au nyingine vijana tulionao hapa watatupa mawazo yaliyokuwa chanya kabisa kwa ajili ya kujenga mshikamano na upendo na huruma baina ya wanajamii. Nianze na kijana naye, naona huyu hapa.
Asante ndugu mtazamaji wa IBN TV. Kwa jina naitwa Mohamed Selemani. Umri wangu ni zaidi ya miaka 30 sasa. Naingia katika hoja hii moja kwa moja nikiungana na baadhi ya wachangiaji waliotangulia kwa moja ya sababu ya mmomonyoko wa maadili ya Watanzania imechangiwa na utandawazi. Ninaposema utandawazi ni ile hali ya kuifanya sehemu kubwa ya dunia kuwa kama kijiji, imechangia kwa sehemu kubwa kuporomosha maadili. Kivipi? Jamii ya watu iliyopita yako mambo walikuwa hawana uwezo wa kuyaona watoto wa wakati ule. Watoto wa leo wanaona, wanamuona mtu kama msanii fulani wa Marekani kule ameigiza mziki akiwa na chupi tu, kijana wa Kiafrika kwa sababu ameliona na amevutiwa na lile analifanya. Ila wazee waliopita ama vijana wakati huo wameshindwa kuyafanya kwa kuto kuyaona. Kwa pointi hii naona mimi utandawazi ni sehemu iliyochangia kuporomoka kwa maadili. Lakini sababu ya pili ambayo mimi naiona ni hali ngumu ya maisha. Hali ngumu ya maisha imechangia kwa sehemu kubwa kupomonyoka kwa maadili. Kivipi?
Kupitia huu utandawazi, kijana huyu wa Kitanzania anaona biashara ovu, biashara haramu ya kuuza tupu ikifanyika kule duniani na ni sehemu ya kazi. Kwa kuwa ameona na ana hali ngumu ya kimaisha, akiamini kuwa anaweza kutumia tupu yake bila kutafuta mtaji na akaishi, inampelekea kuingia moja kwa moja katika kutafuta kipato chake cha leo na kesho, kufanya biashara ambayo ya udhalilishaji na inayopelekea kumonyoka kwa maadili, ili ajipatie kipato cha kujikwamua katika maisha yake. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ninayoiona mimi, sababu ya tatu, hizi ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni nikiwa na maana kuta mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15, 16, 17, hata hiyo 18 yenyewe anabeba ujauzito ikiwa yeye mwenyewe anahitaji kulelewa na kufundishwa hayo maadili. Yeye naye anakuwa na mtoto ambaye huyo mama mzazi maadili hana na hayajui, eti naye aje kumfundisha maadili mema huyu kijana wake. Ni shida. Inachangia katika kupelekea mmomonyoko wa maadili. Kuta mtoto hana maadili, mama mwenyewe maadili hana. Wakiendelea hawa kwa wingi wao, kunapelekea mmomonyoko wa maadili kwa sehemu kubwa. Naomba niishie hapo ndugu mtangazaji.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Hekima na Busara na tupo hapa Buguruni, na bila shaka utakuwa umeweza kupata mchango, na tunaye kijana mwingine naye yuko tayari kabisa kuweza naye kutoa mchango wake juu ya hili tunalozungumzia, swala zima la ujirani mwema na kurudisha maadili ambayo yatachangia mahusiano na ujirani mwema ndani ya jamii. Kijana, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Cyprian Yasini kwa sasa. Zamani nilikuwa naitwa Cyprian. Naenda moja kwa moja kwenye mada. Kwa kweli ukiongelea neno maadili sipishani sana na wazee waliotoka kuchangia. Zipo nyanja mbalimbali na zinaguswa taasisi moja kwa moja. Hizo taasisi, yani ukiangalia serikali na taasisi za dini, kila mmoja atashikwa kwa nafasi nyingine. Pia wanajamii, kuna mzee wangu au mmoja wawili waliongelea umuhimu wa ile kuishi kimila na jamii, yani koo, zile taratibu ambazo wanakaripia wale watoto wanachungwa na wakuwajibishwa yule anayekosea. Ile ilikuwa mojawapo. Sasa tunarudi kwenye dini. Dini ni kweli inafundisha maadili, lakini huyo unayemfundisha maadili pia na yeye huwa anaangalia unayenielekeza maadili hayo, unatenda hayo. Utaona mtu anahubiri kweli mambo ya maadili mema na nini, lakini yeye mwenyewe utamuona, unaisikia kwenye vyombo vya habari, mchungaji au shehe kafanya hiki na hiki. Kwa hiyo pia inakatisha tamaa. Zamani viongozi wa dini huwezi kuwaona wanatenda dhambi ambazo hawa waumini wao wanazitenda. Hii moja. Pili, katika jamii hawezi akawa mzee ambaye yeye mwenyewe pia hajaondoka kwenye kundi la ujana. Yupo mzee lakini ukimwamkia anakuambia uzee mwisho Chalinze. Hiyo sio maadili. Hao wazee zamani hawakuwa hivyo. Sasa nini kifanyike? Sisi vijana tunasema utandawazi umetuletea dhana hizi kutuharibu. Kweli? Lakini je, tulisoma athari za ongezeko la watu? Kitendo cha watu kuongezeka, yapo mambo yatapoteza uasili yake. Sasa yapo maadili ambayo yanaguswa moja kwa moja katika jamii, lakini mambo madogo madogo haya ni mazito sana kuirushia serikali. Mathalan, baba unavyotoka na mtoto wako wa kike nyumbani kwenye geti lako, kavaa nguo fupi ajabu, kisa anaingia kwenye gari. Akishuka hapo kwenye gari ni aibu, lakini wewe unapiga makofi, unaongozana naye, unaenda naye ukumbini au unaenda naye sehemu yoyote, bichi, wapi. Sasa hayo huwezi kusema ni serikali au dini. Upo ndani ya geti, huangalii mgeni anavyokuja, watoto wako unawaambiaje, unawaadibishaje? Wewe unaongea na mgeni, watoto wanacheka pale kwenye TV. Bado hiyo serikali haihusiki au dini. Sasa katika jamii huo utandawazi, huyu mzee anaondoka kazini asubuhi, anarudi usiku, mtoto kabaki na house girl. Anachomwambia house girl kumlea muda wote ule, house girl naye ametoka sehemu yake ya familia yake.
Huyu mtoto wako analelewa nini? Unafika pale wewe unaenda kulala, mtoto hujui kaongea nini, kafundishwa nini. Hapo huwezi kulaumu serikali au dini. Kingine ambapo mimi naiona serikali moja kwa moja kuhusu kipato. Huwezi kumhubiri mtu upendo akawa na upendo kama kipato ni tofauti sana kati alionacho na aliyokosa. Hiyo mifumo ya kiuchumi. Siwezi kuwa na upendo mimi wakati unaona mwenzangu niliyompa aidha madaraka ya kitu fulani anakula vitu vizito vizito. Mimi niliyechagua au niliyopewa nafasi ya kupiga kula siku hiyo, hata mkate wa kula leo sina. Sina gari, okay. Yeye ana magari, ana vyakula, yaani hata therusi ya mkate huo. Sasa tunasema kwamba umaskini pia unachangia kuporomoka kwa maadili. Sitakuwa na upendo wa mtu aina hiyo.
Asante sana.
Tusihubiri upendo majukwaani. Upendo wenyewe unaanzia kwenye reality ya kupenda na kutengeneza mifumo ambaye kila mtu apate tulicho nacho, yani rasilimali ya taifa kama serikali. Ule mgao uwe sawa. Haiwezekani mgao uwe kwa wenzetu tu waliotangulia familia zao kuwa na madaraka. Hao wenzetu wana uwezo, watoto wao wanawapeleka nje. Kwa nini digrii ya mlimani iwe sio, digrii ya Marekani iwe kweli, wakati mtoto wa mkulima Marekani hawezi kwenda? Hapo upendo huwezi kuupata kama taifa. Kwa hiyo tuangalie hicho kitu. Mtoto wa maskini anasoma Kayumba shule. Mtoto wa mtu mwenye uwezo anaenda huko nje, anapata elimu nzuri ambayo inamjengea mazingira ya ajira. Leo tukiajiriwa tunaambiwa kwamba digrii yako haina uzoefu. Uzoefu naupata wapi? Mimi nimetoka chuo kikuu mwaka huu. Kwa hiyo hii serikali pia mifumo ya ajira, mifumo ya uchumi iweke sawa ili upendo uonekane.
Asante sana.
Asante sana.
Bila shaka mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, utakuwa umemsikiliza mchangiaji ambaye ni kijana, yuko hapa na wazee na ameweza kutoa dukuduku lake na mawazo yake na ushauri wake, hususan upande wa serikali. Lazima kuwepo na mfumo ambao ile keki ya taifa agawana sawa, kusiwepo na hali fulani ya matabaka ambayo inaleta umaskini na hali mbaya katika jamii. Na hivyo unapohubiri upendo na amani, lazima kuwepo na uwiano ulio halisi. Sasa na swali langu la swali la kizushi ambalo nataka kuwauliza, kila mmoja atamuuliza kadri atakavyoweza kubali. Naanza na mzee wangu pale. Na mzee wangu hapa, labda ni kijana gani ambaye akiwa na maadili gani ukimuona utatamani dakika hiyo mpe binti yako?
Kama nilivyosema katika mada, ni kwa kubwa nadhani ni maadili ya dini. Dini ina nafasi kubwa sana katika kuelimisha hii jamii. Hasa huo ndio msingi mkuu. Nikizungumzia msingi wa dini, kwanza kwa bahati nzuri, katika yale mambo ya misingi kabisa katika jamii, dini zote ziko pamoja, hazitofautiani. Kwa hiyo nikizungumza hivyo, mimi hapa ni Muislamu. Maadili ya Uislamu yanaeleweka. Maanake kama kijana huyu nitakuwa nimemlea katika maadili ya Kiislamu, ni wazi lazima nitahitaji nipate mume ambaye atakayekuwa katika maadili hayo. Na ni yale niliyosema, asiwe mwizi, awe ni mtu wa ibada, awe mcha Mungu. Mcha Mungu ni eneo pana sana, lakini hiyo ndio misingi mikuu. Sitojali mali wala kabila wala jambo lolote. Na nadhani hilo nishalifanya, na naye mtoto ambaye sikuangalia hayo. Nimeangalia misingi mikuu ambayo ile ile ya dini, ambayo naamini kabisa dini ni pana na maadili yake ni eneo kubwa. Ikiwa ni dini ya Kiislamu nafikiri iko ulimwengu mzima na maadili ni yale yale. Na dini nyingine yote ikiwemo na Ukristo ni dini pana sana ambayo maadili ni yale yale. Kwa hiyo sitajali ametoka popote pale, mimi nitampa mtoto wangu kwa maana hayo maadili.
Mzee wangu hapa mtaani kwako na katika jamii yako, ni maadili gani ambayo yanakuchukiza hasa katika level ya vijana mtaani kwako?
Swali lako ni zuri sana. Hivi ninavyozungumza mtaani kwangu, vijana wanavuta bange sana. Hivi ninavyozungumza hivi sasa wanakamatwa na askari, lakini siku mbili unaona wako pale wanavuta tu. Sasa unashangaa zoezi mbona aliishi? Wanakamatwa. Baadaye unaona tu wanavuta bangi. Ni kero kweli. Wanatukana, wanawavunjia watu heshima. Kwa hiyo kwangu mimi madenge, na kama denge hapo, kuna matatizo ya vijana wengi wanavuta bange. Na kuna vitu vingine wanasokota sokota hivi, si vitu gani? Wameharibika sana vijana. Na wengine nawafahamu, najisikia uchungu sana. Na shaka pia hata wanangu waweza kaniponyoka. Ndio nikasema serikali ina dhima. Wanasema serikali silaumiwe, si kweli, ndio mama mlezi serikali. Wakitaka kukomesha jambo serikali seriously, watakomesha tu.
Mimi mzazi sipendi mwanangu aharibike. Sidhani kama kuna mzazi anapenda mwanae aharibike. Sidhani. Tunajitahidi, lakini mobilization ya dunia ilivyo, utandawazi. Nitoa mfano hapa. Kuna vitu katika misingi ya dini, dini inaharamisha. Okay, wanazuoni wabaya wapo, maaskofu wabaya wapo, sio? Lakini kuna wema wanahamasisha maovu yaondolewe. Serikali inasema ni halali. Tunagombea watu. Nikasema serikali sasa ina dhima tayari. Na kuna vitu hapa, kuna swali moja umeuliza bwana. Anakuja mtu kutoka kitaifa hakuna ubaguzi. Lakini dini zina ubaguzi. Uislamu una ubaguzi. Sio kila mtu mwezeshe mwana kwa sababu tu ni Mtanzania, hapana. Kwa nijibu swali lako kwamba kwangu mtaani kwangu kuna matatizo kidogo ya vijana wanavuta bangi.
Mzee analalamika kwamba ule moshi unanukia sana pale mtaani kwake. Bila shaka vyombo vya dola vinajua mambo haya na watachukua hatua. Kijana hapa nataka nimuulize swali. Ni kosa gani ambalo unajutia ulilomtendea mzee yeyote katika maisha yako?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kosa kubwa kabisa ambayo nilolijutia nilishawahi kumtendea mzee, lakini inaweza naomba nifiche kidogo kwa sababu ilikuwa ni siri. Yule mzee alikuwa na kawaida ya kutupa karata kipindi kile tulikuwa wadogo tunacheza. Sasa siku moja akaingia na mgeni wake ambaye alikuwa sidhani kama alikuwa ni mke, alikuwa ni nini. Sasa wakati narudisha zile karata, mimi niligonga chumbani kwake. Niligonga chumbani kwake. Sikugonga chumbani, mimi niliingia tu. Kwa hilo ndio kosa ambalo niliwahi kulifanya kumfanyia mzee. Zaidi ya hilo tena lingine halipo. Asante ndugu mtangazaji.
Bila shaka naona muda sina, na maswali mengi ningeweza kuuliza vijana wengine, lakini naona muda wa hatuna, naona tufunge. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Hekima na Busara za Wazee. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, uwe pale South Africa, uwe pale Kenya Nairobi, uwe Bujumbura Burundi, Rwanda, popote Namibia, popote pale ambapo tunapata hata Msumbiji, bila shaka IBN TV Africa inakufikia. Tulikuwa hapa Buguruni na tulikuwa tunazungumzia swala zima la ujirani mwema na maadili ambayo tunatapasa kuweza kuyarejesha katika jamii ili kujenga uhusiano uliokuwa mzuri baina ya wanajamii, na bila shaka wazee wangu wameweza kutoa nasaha zao kwa kushirikiana na vijana, wametupa mchango wao, na mimi ni mwingi wa matumaini popote pale ulipo kwamba mchango huu utakusaidia kuweza kurekebisha au kuchukua hatua ya kimalezi, ya kimaadili katika jamii ambayo inakuzunguka. Lakini kwa kufupi tu ni kwamba wazee wetu wametuelekeza kwamba tufate maelekezo ya wazee, ushauri wa wazazi tuufuate, lakini vile vile tujenge hali ya kuaminiana na kuheshimiana na kuhurumiana. Lakini vile vile wamehitaji turudi katika mila na desturi zetu, lakini vile vile wamehitaji kwamba mtoto awe ni mtoto wa jamii, jamii iweze kuhusika na mtoto na kuweza kumlea mtoto kwa ujumla. Lakini vile vile turudi katika maadili ya dini zetu, iwe ni Ukristo iwe ni Uislamu, bila shaka wote wanafundisha maadili ya kuwa mazuri, tuweze kurudi katika maadili ya dini. Lakini vile vile tujenge hali ya misingi ya utu na uzalendo, na elimu yetu itupeleke katika misingi ya utu na uzalendo. Lakini vile vile serikali iweze kuzisaidia taasisi za kidini katika kuboresha maadili ya jamii, na serikali ina mchango muhimu sana katika kuweza kuondoa baadhi ya maovu ambayo yametapakaa katika jamii zetu. Lakini vile vile waelekezaji wa kidini wao wenyewe wawe ni mfano mwema katika jamii, na viongozi wawe ni mfano mwema katika jamii. Lakini vile vile turejee mifumo ya malezi, namna ya kuwalea watoto wetu, na tujenge uadilifu katika jamii zetu, hususan katika swala zima la keki ya taifa. Lazima tuondoe umaskini kwa kuzingatia misingi ambayo italeta usawa na uadilifu katika kugawana rasilimali zetu. Lakini vile vile wazazi wawe ni wafuatiliaji wazuri wa mambo ya watoto wao, na wao ni mfano bora kabisa katika kuweza kuwarekebisha watoto wao. Na mwisho, wazazi wasiwaogope watoto, bali wazazi wawe ni viongozi wa watoto. Na haya ndio kwa ujumla ambayo wazee wangu hapa kutoka Buguruni wameweza kuyachangia katika mada yetu ya leo. Hatuna la ziada kutoka hapa Buguruni. Washukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki, wakiwemo wachangiaji wetu wote. Lakini vile vile ni washukuru wapiga picha wangu Bwana Steve na Bwana Swalha ambao wameweza kupiga picha hii, na kwa namna ya kipekee kabisa niweze kukushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuifuatilia IBN TV Africa popote pale inapopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Langu jina ni Hemed Lubumba, na tukutane tena katika kipindi kingine cha Hekima na Busara za Wazee. Kwaheri. Asante. Asanteni sana.